Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital, ambapo leo dawati linaangazia mradi wa BeginIT unaojihusisha na kutoa mafunzo ya uongozi kwa watoto. Fuatana na mimi Shuruna Haji. Mradi wa BeginIT unaojihusisha na kutoa mafunzo ya uongozi kwa watoto leo Juni 25, 2024 umetoa mafunzo ya uongozi kwa wanafunzi wa shule ya Temeke na Toangoma Sekondari wenye lengo la kuwajengea uwezo wa kutafuta fursa katika jamii na kutatua changamoto zilizopo. Hayo ameyasema Ellen Tropinova, mkuu wa mradi huo wa BeginIT, kwenye mafunzo hayo yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
And today we are having an important event. We came to Tanzania and we gather all our participants from three African countries. They are Nigeria, Tanzania and South Africa, and we celebrate our results during this year.
Aidha, ameongezea kwa kusema kuwa mradi huo umefanyika kwa miaka 3 Tanzania, na hapo mwanzoni walijikita katika mafunzo ya TEHAMA na baadaye wakawafundisha ujuzi wa uongozi na namna ya kuendesha miradi ya kijamii.
Our project works in Tanzania for more than 3 years, but before it was Begin IT project, and we focused on IT skills. We taught kids computer science and different skills like web design and gaming, how to develop games, etc.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kampuni ya InDrive Abdul Mwanja amesema faida wanazopata kwenye kampuni hiyo wanarudisha kwa jamii na imerudisha kwa kuwawezesha vijana wadogo wenye njia tofauti tofauti.
InDrive ni lenyewe ni shirika la kibiashara, linapata faida, lakini jinsi gani litarudisha ile faida kwa jamii ndio IT Begin wako pale kurudisha kile kidogo kwa jamii, na imechagua irudisheje? Irudishe kwa ajili ya kuwawezesha vijana wadogo kwenye njia tofauti. Mwanzo kama nilivyosema, walikuwa wamefocus kwenye IT na sasa hivi umeona wanaenda zaidi kwenye kuwapa capacity au kuwawezesha vijana katika uongozi, wakijua ndio lengo pia sahihi la kubadilisha na kuboresha huduma kwa jamii.
Nao wanafunzi walioshiriki mafunzo hayo, Meura Moses na Leonard Joel kutoka shule sekondari Temeke, wamesema mradi huo umewapa ujasiri na uwezo wa kuongea mbele za watu juu ya maendeleo ya jamii.
Katika hii project ya BeginIT ambayo inaongozwa na by InDrive, nimefaidika kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Kwanza hii project imenipa kwanza confidence, hata hapa nimesimama mbele yenu. Moja. Cha pili, pia imeniwezesha nifike sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam. Cha tatu, pia imeniwezesha kukua na kujua internet zaidi. Nilikuwa naweza tu kuingia Google, sasa hivi naweza kuingia YouTube, TikTok kwa ajili ya mambo yangu mbalimbali ya kujisomea. Pia hii project imeniwezesha kuwa na uwezo wa kuongea hata mbele ya watu wazima kwa ajili ya kuhamasisha maendeleo ya jamii yetu na maendeleo pia ya nchi yetu. Kama katika kijiji chetu sisi, mtaa wetu, nimeweza kutoa mawazo manufaa ambayo hata hivi sasa mwenyekiti wetu na diwani wetu wanafanyia kazi ambayo pia imeendeleza hata jamii yetu. Kwa hivyo nawashukuru sana hii project ya BeginIT kuja hapa Tanzania imetuwezesha tumeweza kufanya mambo mengi ambayo tuweza kufanya hapo mwanzoni, lakini hivi sasa tumeweza kufanya kwa sababu hii project imetuletea manufaa na uwezo mkubwa kwa sisi wanafunzi. Wanasichana wenzangu mnaonisikiliza na mnanitazama hivi sasa, na wa encourage kwamba muwe na uwezo kama kwangu mimi, hata zaidi ya kwangu mimi, kama Mama Samia Suluhu, ambapo hivi sasa alivyo kama spika wetu, anaweza kuongoza wavulana wanaume maelfu kwa maelfu. Na sisi kwa nini tusiweze? Mashuleni, mitaani, hata majumbani kwetu, wamama kweni na sauti hata kuliko wanaume zenu, kwa sababu hiyo itawasaidia hata baadaye mkianza kufanya vitu vyenu vingine muweze kuwa na uhuru na uwezo wa kufanya mambo yenu wenyewe.
Nipo katika project hii ya BeginIT na itanisaidia katika kuwa kiongozi bora na mwanajamii bora baadaye, kwa sababu tunajifunza mambo mengi ya kuongoza watu na kuwa kiongozi bora katika future, na inatuelekeza jinsi ya kutumia internet, na pia inatukutanisha na watu mbalimbali. Kama kwa mfano leo hapa nilipo nimeweza kukutana na watu tofauti tofauti, kwa hiyo itanisaidia katika maisha, katika plani zangu za kusoma. Pia nitaenda kuendelea nayo Hata nitakapomaliza form 4, kwa sababu sasa niko kidato cha tatu, pia naweza kuendelea nayo katika computer, internet, ili niweze mimi kufika mbali kama walivyofika Tanzania na mimi niweze kufika Kazakhstan.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook. Tunapatikana kama Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.